Shughuli katika bandari ya Mombasa zinapokodolewa macho na shinikizo la kitaifa baada ya taifa la Uganda kudokeza kuwa watatumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha bidhaa za mafuta. Mbunge wa eneo bunge la Jomvu Badi Twalib amewasihi wafanyabiashara wote wa Kongo na waliokuwa wakifanya biashara na bandari ya Mombasa kurudi, kwani bandari hiyo imerahisisha shughuli zake na sasa ni bora zaidi.
Ubalozi ya Kongo kuwa wale wafanyabiashara wote ambao zamani walikuwa wakitumia poti ya Mombasa warudi watumie poti ya Mombasa, kwa sababu hivi sasa poti ya Mombasa inafanya kazi in a very efficient way, iko na mashini za kisawasawa, iko na bus za kisawasawa, na vile vile poti ya Mombasa ni poti kama vile poti nyingine. Na vile zamani ilikuwa Mombasa ni kama center ya regional hub ya kufanyia kazi hapa kwa mali ya Rwanda, kwa mali ya Uganda, kwa mali ya Kongo, sehemu kama Butembo, Beni, Bunia, Kivu, Kisangani na sehemu nyingine zote, Goma, alikuwa zikipitia hapa hivi. Tunakumbuka tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wakifanya kazi ya transit ikipitia katika poti ya Mombasa, ikiwa
Twalib ameongeza kuwa hatua ya Wakongo kutumia bandari ya Mombasa kushukisha bidhaa walioagiza kutaimarisha uhusiano mwema baina ya mataifa hayo mawili.
kuwa tunaweza kumarket port yetu ili tuone kuwa wafanyabiashara katika kutoka South Sudan, kutoka Uganda na vile vile zaidi kutoka Kongo, kwa sababu Kongo tumeanza urafiki mzuri sana. Kama leo ndugu yetu Mkokoma, tunashukuru matatizo mengi sana ambayo itaweza kukumba wa Kongo ambao wanaishi Mombasa. Sasa watakuwa wako na ofisi yao ambayo itakuwa inaweza kukimu mahitaji yao.
Maneno hayo ya mbunge huyo yakiungwa na kansula wa Kongo Kenya Kambale Mukokoma, ambaye alisema wako tayari kuongeza idadi ya biashara kati ya Kenya na Kongo, akiongeza kuwa swala la usalama wa madereva wanapopeleka bidhaa Kongo utashughulikiwa haraka.
Tunasema wafanyabiashara kutoka Eastern part ya DRC wasiwe na oga, wakuje watumie port ya Mombasa. Hakuna matata, biashara itaenda vizuri, na tunashukuru sana. Tunasema asante kwa nyote ambao mmeweza kutusupport. Kama kutakuwa matatizo ya madereva njiani, kama kutakuwa matatizo ya madereva ambao wanapeleka mzigo wa Kenya, wa Kongo, wa Uganda, wengine wote, lazima tutaendelea kutetea.
Anthony Muthiani, Undugu TV.